Siku ya jana rapa Tory Lanez aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu sasa hivi hukumu imeshapita kwamba rapa Tory Lanez ataingia kutumikia kifungo chake jela kwa miaka 10. Sasa Tory Lanez yeye amesimama na kusema kwamba amehukumiwa pasivyo na haki, yani hawajatenda haki kwenye hukumu ambayo wameitoa hii ya kuhusiana na yeye kumpiga risasi rapa mwenzake ambaye ni Megan Thee Stallion aliyekuwa mpenzi wake kwa mwaka 2020. Sasa Tory Lanez ameandika huu ujumbe mrefu sana na mimi nitaufupisha kwa Kiswahili alafu pia tuweze kufananisha na matukio ambayo yanaendelea sasa hivi, na Jay-Z amehusishwa humu ndani kwamba ni mtu ambaye amesababisha ama amesimamia mzigo mzima ili Tory Lanez aweze kufungwa ndani. Sasa kabla tujafikia huko, tuanze na huu ujumbe. Ameandika, sijawahi kuruhusu wakati mgumu kunitisha, sitowahi kuruhusu kifungo chochote kiniondoe. Bila kujali jinsi wanavyojaribu kugeuza maneno yangu, siku zote nimedumisha kutokuwa na hatia na nitafanya hivyo. Aliendelea kwa kusema, wiki hii mahakamani nimewajibika kwenye matukio yote ya maongezi ya kiundani na wahusika waliokuwa kwenye tukio ama wahusika kwenye tukio. Kwa namna yoyote sikuomba msamaha kwa mashtaka niliyohukumiwa isivyo haki. Nimebaki kwenye msimamo wangu kwamba sikuomba msamaha na sitoomba msamaha kwa kitu ambacho sijakifanya. Aliongea haya Tory Lanez. Kauli ya mwisho ambayo watu wengi imeweza kuwagusa zaidi kwenye mitandao baada ya Tory Lanez kuweza kuandika haya, alimaliza kwa kusema, nyakati ngumu hazidumu, watu wagumu huwa wanadumu. Na kwenye upande wa caption wa picha hii aliandika, through good times and bad times, stay strong. I will see you all soon. Haya ni maneno ya Tory Lanez. Lakini pia unaweza ukajiuliza rapper Jay-Z ameingiaje kwenye story hii ya Tory Lanez, kwa sababu inasemekana kwamba yeye pia ni chanzo cha Tory Lanez kuweza kuhukumiwa miaka yote hii jela. Inasemekana kwamba baada ya tukio hili kufanyika mwaka 2020, Jay-Z aliweza kumtafuta Tory Lanez na kumwomba aweze kuingia kwenye record label yake ya Roc Nation. Sasa Tory Lanez alikataa kuweza kusign kwenye record deal ya Jay-Z, na baadaye Jay-Z aliamua kuungana na Megan Thee Stallion kuweza kusimamia hii kesi ili kuweza kumkomoa Tory Lanez, maana unafahamu ukiingia jela ukija kutoka watu wameshakusahau, inawezekana kama umepangiwa miaka mingi na ikawa mwisho wa muziki wako. Sasa kama unakumbuka, baba yake na Tory Lanez aliweza kufunguka mambo mengi sana siku ya hukumu ya pili kama sio ya kwanza alipokuwa mahakamani pale, na Tory Lanez baada ya kutoka tu alifikisha taarifa kupitia vyombo vya habari na kusema kwamba Jay-Z, pia wewe una watoto. Kwa hichi ambacho anamfanyia Tory Lanez, anamwambia kwamba hata wewe una watoto, inawezekana utakuja kufanyiwa hivi mbeleni, na unafanya haya kwa sababu mwanangu amekataa kusign kwenye record deal yako ya Roc Nation. Umeona? Kwa hiyo ni kama anamsulubu kwa hichi kitu. Lakini utajiuliza sasa kwa nini Tory Lanez aliweza kukataa kusign deal ya Roc Nation, kwa sababu Roc Nation ni record label kubwa by the way, lakini pia unaweza ukaingia na ukawa msanii mmoja mkubwa sana, kwa sababu unafahamu inasimamiwa na watu wenye pesa na wanajiweza pia na wana connection nyingi. Sasa kupitia freestyle ambayo aliitoa Tory Lanez, alielezea vitu ambavyo watu wakajoin na kusema kwamba vilikuwa vikimlenga kabisa Jay-Z. Alizungumza na kusema kwamba Illuminati trying to get me nigga, but I'm the one they got to speed like a Britain nigga through the hottest cold. I will never sell my soul and if I got to die for that I am dying Christian nigga. Hii akiwa na maana Illuminati walikuwa wakijaribu kumtaka yeye, lakini hawezi kuuza roho yake kwa Illuminati. Lakini pia amesema kama ni kufa ni bora afe akiwa Mkristo. Sasa hii kauli inaunganishwa na kauli ya baba kwamba Roc Nation ilimhitaji mwanae na mwanae alikataa kusign na Roc Nation, na inawezekana hii ndio ikawa sababu, kwa sababu alikuwa hataki kuweza kujoin Illuminati kama wanavyodai kwamba Jay-Z ni mtu ambaye yuko Illuminati. Lakini pia mashabiki hawakubaki nyuma, kwa sababu kuna baadhi waliokuja kuongelea hili swala kupitia Twitter na wakawa wanasema kwamba kama nyie wote mtakuwa mnaamini kwamba Jay-Z ndiye amesababisha ama ndiyo chanzo cha Tory Lanez kuweza kufungwa, na mnataka msahau kabisa kwamba Tory Lanez ameweza kumpiga mwanamke risasi, kwenye hili watu watakuwa hawapo serious. Lakini pia mwingine akaja kusema kwamba kwa hiyo sasa hivi mnataka mtupie lawama zote kwa Jay-Z na Roc Nation kwa kumfunga Tory Lanez, wakati Tory Lanez ndiye amejihukumu kwa makosa yake mwenyewe kwa kumpiga mwanamke risasi, na Mnatakiwa mshangae kwa sababu amefanya kitendo cha hatari na cha kushangaza kwa mwanamke. Na kuachia hii video ya Tory Lanez alipokuwa live na kuelezea siku aliyopokea simu kutokea kwa Jay-Z, I mean Roc Nation, lakini pia hii freestyle ambayo amezungumzia yeye kutokutaka kujiunga Illuminati na ni bora afe akiwa Mkristo. Mimi naitwa Lee CK na kwa sasa hivi tunafahamu kwamba Tory Lanez yuko zake kwenye maandalizi by the way ya kuanza kutumikia miaka yake 10 akiwa jela. Sasa amesema kwamba ni bora aende huko, lakini anafahamu kabisa nyakati ngumu kwake hazidumu, akiamini kwamba hili litapita pia. Kama huja like na kucomment, make sure umefanya hivyo, lakini pia umeshare video hii. Mimi naitwa Lee CK, as I told you before. Thank you and bye.
And Tory Lanez goes to jail. They gave y'all all the facts of the juice of Tory Lanez going to jail and this, that, and the third, and Megan getting arrested and da-da-da-da. 2 days after that, I get a call from Roc Nation that says, yo, we heard you're going to make a statement about what happened, and it'd be in your best interest if you don't make that statement.
This court system is not for justice. It's about wins and losses, and they do dirty to do whatever they can. Jay-Z, let me speak to you.
He has kids.
Roc Nation.
Yes.
Because my son refused to sign a Roc Nation deal with you.
Yes. Yes.